Yeah.
Jana bwana tuliongea kuhusiana na mchongo wa Nikki Mbishi.
Na ulitusomea hapa.
Na nilisoma andiko fulani ambalo yeye aliliposti tarehe 12 Septemba. Sasa jana kidogo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya maandamano kwa watu wa CHADEMA walivyokuwa wamesema, na tukaona pia kuna baadhi ya waandishi kutoka Tinga namba 1 kwa vijana walihusishwa.
Bwana wewe.
Hatimaye polisi pia wakaona kumbe hao waandishi hawana makosa yote. Bwana Peter sura yake imekaa kimaandamano andamano
Na Maria. Hapana, basi
Au walimuonea tu.
The guy is cool bana.
hamna, ni katika kuweka taifa letu salama.
Mwanetu yuko cool. Imagine jana nilikuwa naye mpaka maskani nini nikamwescort nini.
Yuko very cool.
Ha, imagine.
Ndio hivyo.
Yeah, for sure.
Ah, wewe unasema Peter Mariamu amekaa kimaandamano yule.
Mariam
Mtoto fulani hivi mzuri tu mlaini.
wewe amefanana na mtoto wa Mboi hivi. Ya mambo nayo.
Labda maandamano ya kiburudani.
Lakini waliachiwa kwa sababu ilionekana
Yeah, for sure.
Yeah. Kuwa na shida.
hakuwa na sababu yoyote iliyofanya wakashikwa au vipi. So sisi jana tulipiga story kuhusiana na kile ambacho alikiandika Nikki Mbishi. Yeye alisema kwamba mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanalalamika kwa nini wasanii hatujitoi kwenye michongo hiyo ya kijamii, lakini wao hawasapoti kazi zetu.
Yeah.
Muda wote kwenye masherehe wanagonga mapiano, lakini ikitokea mambo kama hayo wanatuwaza sisi au vipi? So leo tumepiga story na Nikki Mbishi atujuze ya kwamba ni kwa nini aliandika vile na anavyoona yeye ni kweli amna hiyo mitikasi inaenda, kwa sababu tukirudi pia nitakuja kukwambia sababu ambazo niko nazo leo, nimekutana nazo saa 4 kwenye press conference ya Nay wa Mitego.
Mwisho wa siku ni kwamba haya mambo haya yanakwenda na wanasheria yana nini, si ndio? Ina maana wanapokuwa wanawapa power kubwa sana au wasanii wao pendwa, that means kwamba wanapata umaarufu, wanapata connection, kujuana juana na wanasheria, watu wakubwa. Ukubwa huo akaamua kuongea, anajikuta akajiingiza tu matatizoni, afanya nini, atateseka yeye na familia yake. Umeshaona? Kwa hiyo vijana wengi, mtu akiangalia tumbo lake, akiangalia familia yake aliyotoka ni nini, anajikuta hapati mzuka kwenda kushiriki kwenye mambo kama hayo.
Umeona sasa hapo ameongelea namna vipi ipi ambao wasanii wamekuwa wazito kujitokeza hapo.
Watu wamekuwa wazito sana kwenye masuala ya kijamii.
Watu wamejidumbukiza huko, akishaona yeye anapata mahitaji yake matatu kwa siku.
Inatosha.
One.
Ugali wake kila siku anakupi.
Kama mahitaji yako matatu napata. By the way, leo nimeona Nay wa Mitego ameachia ngoma. Jana nilikuwa nimeongea hiyo. Naona Nay wa Mitego ametoa ngoma yake, lakini ni kama Nay wa Mitego pia huaga anajuaga timeline yake ya kucheza na mashabiki zake kwa sababu wanamjua hivyo.
Au ulimpigia simu kumkumbusha like yo. Au ulimpigia simu kumkumbusha like yo.
Mwanao kuvutia haya usiku wa manane kwamba wewe
Maana sisi hakumpata kwenye simu naye hatumpata.
Mpaka
Unajua naye
naye hapatikani
mnanishambulia.
masuala ya simu.
Mbona mnanishambulia?
ujue.
Naye masuala ya simu yuko nao mbali mbali. Sasa wewe ulimpata vipi?
Mimi na kama mwezi hivi nahangaika. Last time nilikuwa na studio na Chibi. Chibi yenyewe alikuwa hajui naye yuko wapi.
Imagine.
By the way, mimi
Wewe ulimpata vipi?
mimi nazungumza naye.
Wewe unatumia namba gani?
Ni namba nne.
Ipi ambayo unatumia? Maana sisi tukimpigia tumpati kwenye ile namba yake.
Sijajua.
Naitwa Nay.
Sijajua nyinyi mnatumia. Mbona mimi naye ananitumia hadi linki jamani?
Na kibaya zaidi hata da pia hadi link akutumie?
Sisi.
Naziona link kweli.
Okay.
Au nyinyi mnawasiliana naye kwenye namba ipi ambayo mnasema hamumpati jamani?
Okay. Okay. Tutazungumza vizuri.
Yupo mkoa gani? Last time niliona location yake inasoma Chunya.
Yupo zake kwenye chakatu chaka, lakini ni moja ya brothers wetu ambao anajua timing ya mangoma yake, kwa sababu hii ngoma yake aliyotoa sasa hivi ni kama pia kaona pia upepo ambao umetokea jana, ile vurugu vurugu za mitandaoni zile.
Sure thing.
Yeye anajua mashabiki zake wao wanataka nini, na akishaonaga taharuki kama zile ndo unamkuta Nay wa Mitego vile amejizatiti pale pale.
Yeah.
Hii inanipa picha ya kwamba usitegemee kuwaza kama Nay wa Mitego naye ni mmoja wa wasanii ambao wanataka kupush huu muziki uende kimataifa huko.
Hilo nalo wazo. Kwa maana yeye anadili na
Sasa kwa sababu
Ila trust me or not, uko kimataifa wanamjua Nay.
kitaifa.
kumjua inawezekana akawa anamjua kwa sababu pia Nay wa Mitego zamani ndo alikuwa ana hiyo power ya kusema anataka kufanya ngoma kimataifa.
Ehe, kwa muziki wake ushaenda. Muziki wake ushaenda.
Nakumbuka kipindi anatoa ile saka hela ile, ameshuti mbefele kabisa. Kuna kwenye albamu yake pia kuna ngoma amefanya na Runtown, ni ngoma ya kitambo by the way, yeye akaja kuiachia ile mwaka jana kwenye albamu yake.
Oh yeah, sure.
So kwa sasa hivi ukiangalia mwenendo wa michongo ya Nay wa Mitego, sio msanii ambaye focus yake ipo kusema kwamba anataka kuwakilisha taifa, sijui labda mbele huko Nigeria wajue muziki wa Nay.
Lakini kimataifa tunaanzia hata Nairobi hapo Kenya kwa washikaji zetu.
Anajulikana.
Wapi?
Juzi kati si walimind Nay kwamba wakahisi wao ndo wamezungumziwa kwenye ngoma yake.
Yaani kifupi ni kwamba Nay sawa hafanyi kujulikana kimataifa ama kupeleka muziki wake kimataifa, ile kimataifa inamjua.
Unajua tunavyosema muziki wetu uende kimataifa, hatumaanishi kwamba yani hii Bongo Flava labda watu waiache afu waimbe lugha nyingine.
Unazungumzia nje ya no, tunazungumzia mipaka.
Tunachokimaanisha kupitia hii Bongo Flava
Kazi inapofika yeah.
Ndio.
kuna midundo ambayo ukiimba unajua kabisa hili goma tunaondoka. Na kuna mtu ukisikiza ngoma zake unajua kabisa huyu jamaa focus yake anajua kabisa anataka aende wapi.
Na huyu jamaa focus yake au soko lake ametarget wapi? Au vipi?
So kwa Nay hatuondoki.
Nay hawezi kuondoka kwanza, nickname yake tu yenyewe inamfanya aendelee kubakia Bongo.
Wa mitego.
Nairobi labda Uganda kwa mbali. Rais wa kitaa. Nigeria gani itajua rais wa kitaa, yani kitaa kipi? Manzese.
Tunaiweka kwa Kiingereza. Hivi Kiingereza inakaaje? Street president.
Street president.
Inakaa. Street president, eh?
Street ipi? Street ipi?
Atachagua kama ni pale kwa Waibo.
By the way, shout sana kwao.
Yeah.
Mimi bwana mimi waga nafurahishwa kuona kwamba wasanii wanapush.
Manzese Ami pale.
Though sijui ni kwa nini wasanii pia wanakuwa wagumu kuambiwa ukweli. Yaani tukiwaambia kwamba bwana muziki hii sio ya kimataifa au ya kimataifa, wana mind.
Kwani ushamaindiwa?
Na mashabiki zao wana mind. Hapana. Mimi sijali wala nini. Mwenzenu nimesomea huu mchongo.
Tabasamu fulani hivi la kinyonge.
I don't care.
Mwenzenu nimesomea huu mchongo, ndo shughuli yangu.
Bana, imagine mpaka professional anakuambia wewe hata naye pia hampati.
Professional DJ there.
Amesema mpate. Naye apatikana.
Kanitumia text hapa.
Sijui anampata wapi.
Hampati. Kwa hiyo mnataka mfanye kwamba wakimtaka
Hatumpati.
Tumpate basi
naye wamtafute mimi.
Sisi naye hatumpati.
tumpate adondoke sayareni.
By the way, good luck ni kwamba umeona, I think Jumanne tutakuwa na Nay wa Mitego Planet Bongo.
Umeona sasa mambo ya Rich safi kabisa.
Jumanne.
Yeye anampata.
Jumanne tutakuwa na Nay wa Mitego hapa. Ilibidi tuwe naye the time ameachia Bachelor. Lakini point ya msingi tunabakia pale pale. Focus ya Nay haiko kimataifa. Focus ya Nay ipo na kwa watu wake wa Tanzania, kuwaimbia vitu ambavyo wanavihisi Tanzania vinatokea, lakini at the same time inaonekana Nairobi au mataifa ya jirani wanaona kama mwana katugusa sisi hivi, unajua.
Sema ninachofurahia ni kwamba akitoa kazi yake anadhihirisha wazi kwamba kweli ni rais wa kitaa, kwa sababu mtaa unampokea vile ambavyo amefanya ile kazi, kwa sababu hiyo kazi yake iliyotoka hiyo. I say tayari hapana, bado sijasikiza vizuri, ila ni ngoma ambayo bajaji zinaicheza tayari na imetoka saa 4 leo.
Umependa mstari gani kwenye kazi yake sasa hivi?
Yani mtaa kweli unamsubiri mchizi.
Umechelewa kazini sio?
Unawasemea hapana, kwani
Kwa sababu ya ngoma ya Nay.
Unju bini Unuki bado tuko naye na tumepiga naye mastori mengi, of course.
Unju. Viingereza vimekuwa ni vingi, eh? Viingereza.
Viingereza nikilewa naweza. Unajua ile ngoma ya Kiingereza nikilewa naweza.
Sema ya kitu ambacho kinanifurahisha ni hizi challenge ambazo zinaendelea baina ya wasanii kwa wasanii pia. Kwa sababu ukizungumzia lugha ya kigeni ya Kiingereza, wasanii wengi wanajaribu kuitumia, lakini kwa upande wa Unju anasema bado sana.
Kwamba wasanii wetu wanakosea baadhi ya
Bado sana.
Nimeona hii hapa hii niisome mimi au asome watu wengine? Maana mimi naye kwenye mashari ndo napewa shavu mimi. Ili mradi tu yani inaonekana mimi ni shy.
si alianza kwa kusema
And by the way, NikkiMbishi amesemaje?
Zipo za kutosha.
Aliweka hii ya kwanza, amesema kwamba Darassa bwana na Vingereza vyake kwenye nyimbo zake da, au basi cha msingi nikaimba kizungu tu na amewapata mashabiki wa kufanana naye. Au vipi? Anakwambia Darassa, anakwambia mtu ukimpenda unaweza kusaga chupa kwa Brenda. Ila hapo alikuwa akimaanisha blender.
Brenda. Brenda.
Brenda ni jina la mtu na blender ni kifaa cha kusagia na kuchanganyia vyakula au matunda. Gen Z hawajui hilo. Wao ili mradi wameelewa hata kama mtu hayuko sahihi.
Sema akaenda mbali akawagusa Rostam pia kidogo.
Ehe.
Akasema stamina kwenye wimbo wao kama Rostam Now You Know na Khaligraph Jones anakuambia Nairobi, Mombasa, kila kitu kipo gudaguda. I mean kila kitu gudaguda. Na unafiki ni kwa nini Roma na Khaligraph hawajamwambia kuwa wapo Nairobi na sio Nairobi.
Unafiki sio?
Ila Unju.
Unju ni mwalimu.
Sema mambo za wasanii kukosea zilianza zamani jamani. Mnakumbuka hata alivyopita hapa Captain TundaMan akasema kwamba Chidi alikosea na kuogopa kumwambia.
Kuna moja hii ameandikaje?
Sasa kuna
Utasikia I will make my mama proud, na producer karekodi, kafanya mixing, finalization na karuhusu mzigo utoke, Kanjanja Music for life.
Mambo ya proud nini?
Nani? Konde ni?
Sasa hapo
Utasikia we make my mama proud. Issue ni proud.
Bana, Unju yuko sahihi sana kwenye kile ambacho anakizungumza, kwa sababu unapokuwa unatumia sanaa kuwasilisha kile ambacho uko nacho, unaweza ukabadilisha maana yote kwa kukosea tu herufi moja. Imagine mimi nakwambia nahitaji kula, alafu mimi ni kiongozi, labda nagombea nafasi fulani, nikiwa namaanisha kura, hapo watu wananiletea misosi.
It's kama hiyo Brenda na Blender. Hapo unakuwa unahitaji kura.
Bwana misosi.
Na sio kura.
Kwani Unju yeye anasemaje anapomuongelea Darassa hivyo?
No man.
Kile ni bumper to bumper.
Bwana, mazingira tuliyokulia na familia tunazotoka, background zetu, shule tulizosoma, hatuwezi kulingana. Lakini sawa, unakuta ndo mwana tena anaimba sawa, yeye ni Mtanzania lakini nyimbo zake zinakuwa dominated na Kiingereza. Sawa, unataka nyimbo zako ziwe dominated na Kiingereza, lakini umepractice hicho Kiingereza chenyewe cha kufanya hata mimi Mtanzania nikiwa nje sehemu ya mtu ambaye anajua Kiingereza na mtu ambaye anasikiliza nyimbo za Kiingereza, nijivunie bwana, huyu ni Mtanzania, anaimba Kiswahili lakini anaimba na Kiingereza. Sio sasa katika sehemu unaongea Kiingereza wewe, aibu unaona mimi Mtanzania mwenzio, unakuwa michoro sana. Ndio maana hata hiyo issue wa Kenya waga wanajicheka cheka sana. Kwa hiyo mtu anaweza kanafanya kitu yeye afu aibu unaona wewe, sio yeye aliyefanya. Wewe kwa pembeni yake ndio unajisikia aibu. Da, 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 kwa nini anafanya hivi huyu? Ndio hivyo. Lakini poa, kapata na mashabiki wa kufanana naye ambaye na wenyewe wanaona kile ndio Kiingereza kikali, to do what to do what you do, ndio hizo ndio kali yani. Yeah, Mungu anakupa watu wa kufanana nao.
Do what they do, what they do. Eh? Yani Unju Bin Unuki.
Anaitwa NikkiMbishi, washikaji zangu. Na nyinyi pia mtakuja mtatujuza, lakini ukifuatilia kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanakosea pia baadhi ya matamshi ujue kwenye ngoma, which is inahitaji msasa mkubwa sana, na mara kadhaa imekuwa ikionekana kama sisi watangazaji ndio waga tunafuatiliwa sana.
Wengi. Afu sio ya Kiingereza tu.
Oh, dogo anakoseaga sijui nini, lakini mangoma ambayo tunayapushi pia ndo wasanii wetu, hakuna namna, kwa sababu pia mimi nakutana na baadhi ya wasanii anakwambia, oh, nimeachia nyimbo yangu hatari. Alokuambia ile ni nyimbo nani? Ule ni wimbo, nyimbo ni nyingi,
Wimbo mmoja.
Ndio maana nimesema tumkumbushe tu Unju Bin Unuk, sio Kiingereza peke yake, hata Kiswahili pia kinakosewa.
lakini ndo vijana wetu.
Nafikiri tuanze kwanza kukirekebisha cha kwetu.
Asa mimi ni share story moja ya washikaji zangu.
Au
Mimi nilisha kufanya kazi radio moja hivi ambayo ukiwa umekaa pale unatangaza kwenye console pale mbele unaambiwa zingatia R, L, R na L.
back in those days. We, kweli?
Bana.
Pameandikwa pale juu. Wasanii inabidi tushike fimbo.
Tuwapige.
Tuchape fimbo.
Tutaanza na Wasingeli. Wale Wasingeli tunaweza tukapiga hadi wakaacha shule.
Hivi maisha yanavyoenda kwa kasi, mastaa ambavyo wanakutana na vitu mbalimbali kwenye mitandao.
Utaamua wewe.
Naomba niulize kitu kimoja. Hivi ili uwe umezeeka unatakiwa una umri gani?
Ngoja kwanza nisome hii taarifa ya Lina, alafu tutakujibu.
Lina Sesanga.
Lina Sanga.
Iringa Finest.
Ndege mnana.
Ndege mnana.
Sasa huyu ndio Iringa Finest mwenyewe. Wakanda si katokea wapi?
Ndege mnana. Hivi Wakinga ni Iringa eh?
Yule Sesanga ya Iringa moja, Iringa moja, Iringa moja yule mtoto mchungaji yule, Iringa moja hiyo.
Makete, makete, makete ba. Kweli?
Nimesoma na mimi baba yake amefundisha kipaimara.
Au. Oya, Lina.
Juzi kati aliniambia alikuwa madrasa huyo anachapa alif b t t.
Atakuwa kuna kitu alikuwa
Of course. Na ni kweli
Noma.
anakifukuzia.
kabisa.
Sema umetisha.
Kutakuwa kuna ndege mnana alikuwa
Sio utani.
Umetisha.
anamfukuzia.
Yeah.
Oya, sasa ndege mnana Lina kupitia Instagram yake ameandika kwamba anashangazwa sana na watu wanavyoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka. Da, tena mtu anacheka kabisa, umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu nyinyi mpo pale pale, umri hausogei au mlishushwa tu hamkuzaliwa? Yaani mtu baada ya kumshukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro. Du, I'm very happy na 34 yangu, kikubwa pumzi jamani. Yaani I'm very happy na miaka 34 miaka yake 34 yangu, kikubwa pumzi jamani.
34. Ya ukweli lakini 34.
Afu akashukuru akatia cheers. I'm very happy na 34 yangu. Pia kweli.
Maana kuna celebrities umri wao huwaga uendi.
Kama nani? Tena utaje.
Wao usogei, yani kila mwaka unashangaa birthday miaka 20.
Taja.
Kwa Lina amemzidi WemaSepetu miaka.
Wewe bana ana mingapi?
Si wanachezaga huko kwenye 30.
Elina na 34.
Kwamba haiwezi kuzidi 30.
30.
Kwa Lina kumbe amemzidi Diamond,
Yeah.
kamzidi Konde, kamzidi nane
For sure.
Tena konde kamzidi parefu kabisa.
mwingine, msanii gani ambaye kidogo umri wake umesogea?
Kwa maana wasanii wapo wengi.
Shilole hivi alisema ana miaka mingapi?
Sure, sikumbuki miaka yake.
Sema swali la piwa nitalirudia tena kwa herufi kubwa live loud and clear kutokea hapa jamani, mtatujibu.
Yeah, for sure.
Shilole kiboko.
Shule mingapi?
Anachezaje?
36.
Sawa.
Mara heshima yake.
Naomba sasa kuliuliza lile swali kwa herufi kubwa. Hivi ili uitwe mzee natakiwa uanzie miaka mingapi?
WemaSepetu 33 naye.
Lina kamzidi.
Ikumbuke WemaSepetu alidanganya kwenye miaka.
Kwenye nini?
Wakati anagombea Miss Tanzania.
Alipunguza kidogo miaka.
Bila sita ile.
Si hata wachezaji wanadanganyaga kwa humu tu.
Uzee bwana, ili uonekane
Miaka mingapi?
Naunga mkono.
mzee umesema miaka mingapi?
Tunaanzia miaka mingapi ili mtu aitwe mzee?
Yaani ukishafikisha tu 30 wewe ni kikongwe tayari, yani kwa ushavuka age hapo.
Au hapana?
Unajua ukishafikisha 30 umeshavuka kota nyingine.
Sasa ndo uzee namaanisha uzee, achana na masuala ya kota.
Ndio nakwambia ukishafika 30 tu.
Uzee ili mtu uitwe mzee natakiwa uanzie na mshangazi
Mishangazi. Hasa mishangazi inategemea na umbo. Unaweza kawa na miaka 40 lakini kaumbo kako
Kwa mujibu wa katiba.
kadogodogo.
kana kuja kuja umo, yani boke huyo hapa.
Sasa
Kwa kuna watu wanapita na advantage kupitia mili yao, eh?
tukisema tujaji kwa mionekano, kuna watu wana miaka michache ila wamezeeka.
Asante. For sure. Na kuna watu wana hiyo appearance lakini wadogo kiumri.
Ila binafsi sidhani kama third floor ni mzee. Third floor kwa maana miaka kuanzia 30 mpaka
For sure, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata
Miaka mingapi?
39, third floor hii miaka 30 mpaka 39.
34. 34.
No, nasema hivi kwa upeo wangu, sidhani kama ile third floor pale ni mzee, yani kuanzia miaka 30 mpaka 39.
Ni mkongwe.
Hapana, I don't think so.
30 ni mkongwe.
Miaka 60 fulani hivi kwa mujibu wa katiba. Ndio maana watu wanastaafu pia.
Yaani hamna sema na kwenye muziki ukifikia miaka 32 wewe tunakuwa heshima kule.
Hapana, kuanzia miaka 40. Alafu kuna ile mtu anaitwa wa makamo miaka mingapi?
Makamu hapo inategemea na shughuli ulizozifanyia jamii sasa hapo.
40 40 fulani,
40
Mzee wa makamo
45 hivi, 50
fulani hivi. Mzee wa makamo
Mbona kama tunaenda sawa?
fulani hivi, yeah, for sure.
50 hivi.
Kuanzia 40, 45 mpaka 50 pale mzee wa makamo. Yani hapo bado hujafika kwenye uzee unajua.
Si ndio?
Ila kuanzia ile fifth floor ya kuanzia miaka 50 kwenda 60 60 kwa walau kule unaweza kumuita mtu mzee. Kwa nini mnamfanyia hivi ndege mnana? Amezeeka kitu gani?
Kwa hiyo Fabi miaka mingapi?
Mimi niko huku kwenye second floor.
20.
Second floor sasa sio 20 lakini ile niko kwenye second floor.
30.
Second floor yani kuanzia 20 mpaka 29 hapa katikati.
Iko gorofa ya pili mzee wangu.
Kwenye 20 hadi 29 hapo.
Second floor.
Ukishadondokea 30 tu
Kwisha habari yako.
utakuwa ni wale mnajipakaga nini zile usiku kujitetea. Maana kule ni kujitetea, kupambana na ujana.
Kupaka usiku?
Mnajipaka madude gani yale usiku? Machokaa sijui manini yale wanawake mnapakaga vumbi.
Mimi sijui kupaka hiyo hata sijui.
Sawa, mwanetu ana experience.
Anakutana nao huyu. Huyu anakutana nao.
Napokaa jirani yangu kuna mishangazi kadhaa. Kwa
Ushakutana
Si unanielewa sasa huyu
naiona inavyojibrandi.